Angetamani sana kuishi katika jiji la Madrid kwa sababu anaifananisha jiji la Madrid na mji wa Buenos Aires ambao ni mji mkuu wa Argentina.
Real Madrid hainunui player wa mdomo. Angalia maplayers wote wa Real Madrid imenunua. Wale ni maplayer wako calm, maplayer wenye wanaongea kwa uwanja peke yake. Maplayer wenye wako serious kwa uwanja. Si player mwenye anaongea bla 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 mingi. Bayern atampiga Real Madrid. Tusidanganyane hapo.
Ehe.
Jana wamepigwa na Mallorca na wakiwa na maplayers wake wote hapo, Mbappe ndani, Vinicius ndani, hakuna player alikuwa amepumzishwa pale.
Mallorca magoli 2-1 kabisa. Ehe, ndio. Ndio.
But ukiangalia kwa upande mwingine Bayern alikuwa ameweka maplayer wake wote, wameweka team B na bado ilishinda.
Kweli kabisa, kweli. Nama wahenga na wahenguzi walisema kuwa siku zote jitihada haiondoi kudra, na bila shaka ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Ndoto za klabu ya Arsenal, vijana wa Mikel Arteta kushinda mataji manne kwa maana ya quadruple msimu huu wa 2025 2026 zimefikia kikomo baada ya kudhalilishwa magoli 2-1 mikononi mwa watakatifu wa Southampton nchini Uingereza baada ya kupigwa ndani ya uga wa St Mary's au kipenda St Maria. Upande mwingine, Manchester City waliwatandika Liverpool magoli 4-0, Erling Haaland akifungia Manchester City hat-trick na Semenyo akifunga goli la 4. Na upande mwingine nao Chelsea wakawapepeta Port Vale, klabu kutoka daraja la tatu kule nchini Uingereza, magoli 7 bila jibu. Leo tupo naye shabiki shakiki wa klabu ya Chelsea. Mambo vipi kamanda?
Poa sana wiki.
Ehe, wanakuitaje?
Wanaita Gaspar almaarufu Caicedo mwenyewe.
Ehe. Ehe. Safi. Yes. Caicedo, unadhani Mikel Arteta alidharau Southampton ndiposa akachezesha kikosi kichanga dhidi ya The Saints?
Ya kuna uwezekano alidharau na kuna pia point nyingine alikuwa na focus pia, anaweza kuwa alikuwa na focus kwa the next game Champions League.
Ndio. Ndio.
So Arteta kuchezesha squad B hiyo ilikuwa ni hali ya dharau kubwa kwa Southampton.
Ndio. Ndio.
Na tunajua Southampton imeshukishwa juzi tu, imekuwa Premier League.
Naam.
Ni Premier League proven team.
Ndio.
So hakufaa kuchezesha timu wachezaji wote wa team B.
Ndio.
So alafu pia alikuwa anajaribu kuangalia maybe next game ako na game kubwa Champions League.
Ndio.
So anajaribu kupumzisha ma players yako na Sporting.
Ndio.
Then pia tunapata kuona vile wachezaji wametoka international na feel like alikuwa anajaribu kuwapumzisha wasipate ile maana injuries, ma fatigues nini, unaona?
Ndio. Yeah.
Yep.
Safi. Na ukiweza kuangalia Arsenal ilikuwa na nguvu ya kuweza kushinda mataji manne kwa maana ya quadruple, lakini sasa mawili yameondoka baada ya kupigwa na Manchester City kwenye fainali ya Carabao na sasa kuondolewa na Southampton kwenye kombe la FA. Kumesalia ligi na UEFA Champions League. Unadhani Arsenal wataibuka na ushindi wa kombe gani?
Mimi pia kutokana na ile performance yao sahihi inanipa wasiwasi juu wamekuwa na ile panic.
Ndio. Ndio.
Unajua hiyo wakati timu yenye ina focus vikombe ikishaanza kupoteza poteza wanakuwa na hiyo panic.
Ndio inakuwa ndio.
So wanakuwa na wasiwasi mwingi. So I think hiyo panic itafanya watapoteza kila kitu.
Hawatashinda.
Watapigwa, watakuwa wanapigwa ama kudraw na timu ndogo ndogo sana.
Ndio.
Yep. So hata na feel game ya Man City kwa Premier League watapigwa bado.
Ndio.
Yes.
Okay. Tukiweza kuzamia darajani pale, unaona kwamba Chelsea wamekuwa na msukosuko sana hivi karibuni, wamepigwa mechi 4 mfululizo isipokuwa mechi hii ya FA ambayo wameweza kushinda dhidi ya klabu ya Port Vale. Unaizungumziaje Chelsea kwa wakati huu?
Chelsea tangu Enzo Maresca ajiondoe kwa Chelsea, hapo ndio shida za Chelsea zilianza.
Ndio.
Kulikuwa na issue ndogo ndogo wakati Enzo akiwa, lakini ni kitu ingetatulika.
Ndio.
So walivyoleta Liam Rosenior, I think kuna part of players hawakufurahishwa na ile jukumu la kuleta Rosenior.
Ndio.
So tactics zake pia na huo uwepo wa huu kocha kwa Chelsea, kuna baadhi ya maplayers hawapendezwi kabisa. So na feel like kuna incitement Kuna hiyo kitu ndio inasumbua kwa Chelsea sasa hii. Incitement, kuna players kama Enzo Fernandez, kuna players kama Cucurella. Hao ni players wana incite wengine.
Hapo kweli, hapo kwa unasema Enzo Fernandez, kumekuwa na taarifa akizungumza akiwa kule internationals na runinga moja kule nchini Argentina, akisema kwamba yeye angetamani sana kuishi katika jiji la Madrid kwa sababu anaifananisha jiji la Madrid na mji wa Buenos Aires ambao ni mji mkuu wa Argentina, na vile vile anawatambua sana wachezaji kama kina Toni Kroos na vile vile Luka Modric, na anawapenda sana. Na baadaye akasema kwamba atakuja kufanya uamuzi wake kuhusiana na kuigura Chelsea baada ya mashindano ya kombe la dunia mwishoni mwa msimu huu. Labda unadhani angefaa kuzungumza vile kama captain au nahodha wa klabu ya Chelsea?
Kwanza ushasema nahodha.
Ndio.
Ukiwa nahodha wa klabu, kuna vitu za msingi sana inafaa ufiche za klabu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna vitu zingine huwezi ongea tu hadharani wakati uko kwa klabu fulani.
Kweli kweli.
Klabu yako yenyewe inadidimia. Inadidimia, moja yao ya kudidimia ni sababu yako au perform.
Kweli.
So ukiwa huyu Enzo pia tulianza kumuona tabia zake akiwa Benfica. Kabla kuje Chelsea alikuwa na similar ni problem akiwa Benfica.
Ndio. Ndio.
Tulipata kuona alikataa hata kwenda mpaka kwa zoezi. Alikataa hata kwenda kuichezea Benfica, bado ndio alazimisha kuja Chelsea.
Ndio.
So kuongea kuhusu ma players wa timu zingine za Real na bado ako kwa Chelsea, Chelsea inadidimia. Hiyo ni hali ya nidhamu yake iko chini, ako chini na hali ya utoto, ni hali ya utoto mwingi. Hufai kuongea vitu kama hizo wakati uko kwa klabu ingine.
Kweli. Na haufeel ama hauna hisia za kwamba huenda Real Madrid wakawa wana nyemelea nyemelea chini ya rada, chini ya maji, haweze kugura Chelsea kuelekea kule? Labda washamwambia we haribu mpango wa Chelsea pale na sisi tutakuchukua. Licha ya kwamba yuko kwenye contract na klabu ya Chelsea.
Acha nikukumbushe, Real Madrid haijaanza kumfuatilia Enzo ama maplayers wa Chelsea leo wala jana.
Ndio.
Enzo amekuwa akifuatiliwa kutoka kitambo na Real.
Ndio.
Chelsea wakaja wakampatia Enzo contract hadi na kumpea unahodha.
Ndio.
Ndio kuzimisha kabisa zile ndoto za Real kwenda Real.
Ndio.
Real wakaja wakapoteza hiyo tamaa ya kumfukuzia.
Ndio.
So wakati Real imepoteza hiyo tamaa ya kumfuatilia, ndiposa unaona sasa Enzo naye ndiye hii maneno imeanza kwa Chelsea.
Ndio.
Chelsea kudidimia saa hii ndiye ameanza kuchituma pale. Wacha nikwambie kitu moja. Real Madrid hainunui player wa mdomo. Angalia ma players wote wa Real Madrid imenunua. Wale ni maplayer wako calm, maplayer wenye wanaongea kwa uwanja peke yake. Maplayer wenye wako serious kwa uwanja. Si player mwenye anaongea bla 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 mingi. So sidhani kama Real inaweza kuwa iko serious kumfuatilia Enzo, but ni yeye mwenyewe anajimarket pale.
Kweli.
Yep.
Haikufikia hapo. Upande mwingine naye kijana wa Manywele Cucurella, the Penguin, ile ana celebrate na ile design ya penguin pale, aliweza kusema pia akihojiwa kule na jarida la The Athletic kule, nadhani alikuwa kule international kule Spain, aliweza kuzungumza akasema kwamba hawezi katisha tamaa ya kujiunga tena na klabu ya Barcelona, manake kitambo alikuweko kule, na vile vile akasema kwamba anawakosoa sana wale usimamizi wa klabu ya Chelsea, ile board of directors pale na wale ambao wote wamesimamia mambo ya usajili na uhamisho wa wachezaji, kwamba wanawasajili wachezaji wachanga wasiokuwa na tajriba, na ndiposa Chelsea haiwezi ikashinda kombe la maana kwa sababu ina wachezaji wasiokuwa na uzoefu. Unazungumziaje kuhusiana na hilo? Alikuwa angefaa kuzungumza vile ama una hisia zipi kuhusiana na Cucurella?
Cucurella, yes, aliongea hivyo vile aliongea, but tulifeel kama Chelsea, vile coach alisema hiyo hakufaa kuongea hivyo, ilifaa aongee na board kwanza.
Ndio. Ndio.
Hiyo ni kitu alifaa aongee na kama board ya Chelsea kwanza.
Ndio, ndio.
But sisi kama Chelsea hatujafeel Cucurella hajaongea vibaya, but ni ile alifaa aje aongee na kitu kama hicho
Ndio.
kwa board kwanza.
Kweli.
But Wacha nikwambie, wewe ni mwanahabari, lakini sasa kuna shida na wanahabari. Kuna shida na wanahabari huko kule Uingereza.
Kweli kweli.
Mbona focus yao sahii na wana focus sana kwa Chelsea?
Vibaya sana, vibaya sana.
Kila player, si huyu amehojiwa, si huyu, si huyu. Mbona si wachezaji wa Man City wanahojiwa? Mbona tupate hizo taarifa za kina Bruno Fernandes amehojiwa, oh, Maguire amefuatwa, ameongeleshwa. Mbona ni maplayer wa Chelsea tu? Oh, do you think ama do you feel kuna vile hawa wanahabari wanajaribu kuintrigue kitu kwa maplayers wa Chelsea? Do you think kuna vile wanawafungua akili? So mi na feel like wanahabari, it's a high time waweze kupewa restrictions, unaona, za kufuatafuata maplayers na kuwaulizia hisia kuhusu timu na nini kwenda huko nje.
Ndio. Ndio.
So unajua hata mimi ukiniuliza kitu, definitely pia mimi nitakujibu.
Kweli.
So the moment unanijibu, kuna wale wanajua kuinterpret kile nasema hivi na hivi na hivi, labda hata mimi sijamaanisha hivyo, unaona.
Ndio.
So na feel wanahabari wanajaribu kupotosha ma players na ndio wanajaribu kudidimiza nini ndoto za Chelsea kwa sahii.
Kweli.
Yep.
Safi. Na una imani na Liam Rosenior baada ya kuondoka kwa Enzo Maresca pale Januari mwaka huu? Una imani kwamba Liam Rosenior ataipeleka Chelsea mahala ambapo wewe kama shabiki sugu wa Chelsea ambao umeisupport Chelsea kwa miaka mingi, unaweza ukafurahia pahali ataifikisha Chelsea, ama unadhani Chelsea walifanya makosa makubwa kumchukua kocha mwenye hana uzoefu mkubwa ukimlinganisha na makocha ambao washaikuwa makocha wa Chelsea ama washai kuifunza Chelsea?
Mimi nina imani na Rosenior, siwezi danganya. Kila coach huwa akija kwa kilabu huwa si lazima tunakuwa na tuko sure ati ataperform, but as fans lazima tupee player ama coach enough time.
Ndio. Ndio.
Unaona, lazima tukue patient na coach ama na kila na player.
Ndio.
Unaelewa? So huwezi tu tarajia huyu coach hata hajamaliza miezi 3, if I'm not wrong.
Kweli. Naam.
Amaliza miezi 3 kweli?
Januari, Februari, March, April. Maybe labda ndio anamkamilisha pale miezi yake mitatu na something.
Ndio miezi 3 sahii. So amekuta system ingine ikiwork. Unajua amekuta system ya Pochettino. Kuna wale players wana work under system ya Pochettino hapo ndani kama Palmer.
Kweli, kweli, kweli.
Unaona? Bado kwa nini system ya Maresca alikuwa bado anatatizika.
Kweli, kweli.
So tena kumekuja ni system ya Rosenior. So mpaka apewe time.
Kweli.
Mpaka apewe time hao players waweze kuelewa system yake anataka ifanye kazi namna gani.
Ndio.
So mimi kwa upande wangu na imani na yeye apewe time, hao players waweze kuscoop ile tactics zenye na style zenye anataka wa players wafanye nini wacheze. Kuna bila shaka tunaweza ona kuna baadhi ya maplayers pale wamejaribu kuimprove a lot. Wamejaribu kuimprove a lot in the likes of Tosin mwenye tulikuwa hatumpendi, huyu defender huyu.
Kweli kabisa.
Sasa hivi unaweza ona hata nidhamu yake, yeye ndiye anajaribu kucalm ile nini, ile dressing room.
Kweli.
Yes.
Safi. Tuliweza kuona Cole Palmer akipewa kile kibendera ama kitambaa cha kuwa nahodha wa klabu ya Chelsea kwa mara ya kwanza kabisa, na tukaweza kuona mechi hiyo Chelsea walipata ushindi mnono wa magoli 7-0 dhidi ya Port Vale. Unadhani ni vizuri Palmer azidi kuendelea kuwa captain wa Chelsea ndiposa labda siku za usoni akaje kuwa legend wa Chelsea kama vile kina Frank Lampard ambao wametoka Uingereza, kina John Terry, ama unazungumziaje hilo?
Kwa upande wetu ama kwa upande wangu ninge feel aweze kuendelea kukuwa assistant.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo armband iondolewe kwa Fernandes kabisa.
Ndio.
Lakini sasa shida ni kwa player mwenyewe. Player ako na imani na Chelsea.
Okay.
Unaelewa?
Ndio.
So sisi kama fans ama players wengine wanamtaka akuwe assistant captain, in future akuwe main captain, awe legend pale.
Ndio. Ndio. Ndio.
What about the player himself? Eh? Ako na nia ya kukaa kwa Chelsea muda mrefu kama Caicedo alitangaza wazi.
Kwa hivyo unamtilia mkazo sana, unamdoubt kwamba
Mimi namdoubt yeye na Enzo na nani na Enzo Fernandez na Cucurella.
Ndio.
Hao ni wa players tuko na shaka nao sana.
Na unadhani anaweza kuwa alipewa hicho kitambaa cha ukapteni kwa sababu wanahofia anaweza kuwa ananyemelewa labda na Manchester United ama klabu nyingine pale?
Yeah, mi na feel kuna hiyo kitu juu amekuwa pia akihusishwa kwenda kwa Manchester United hata na PSG.
Kweli, kweli, kweli. Ndio.
So na feel kupewa ile armband nadhani inaweza mshawishi asalie pale nini darajani.
Asalie. Ndio.
Na pia nadhani pia hata Enzo na feel hata kuna vile ameomba msamaha. So na feel Enzo pia naye kama board itamsamea na inampenda bado, kuna vile alikuwa anaongezewa contract na mshahara na anaweza salia.
Ndio. Na atasalia. Ndio.
Na usisahau Real Madrid hainunui player mwenye ako mouth, because wanaangalia tabia zake kutoka Benfica, Chelsea na pia akienda Real, inamaanisha pia Real wakididimia atataka kwenda nini PSG na tabia kama hizi.
Ndio. Kweli, kweli. Kweli. Yeah. Kweli kabisa.
Yes.
Safi. Naam, bila shaka huyo ni shabiki shakiki wa klabu ya Chelsea akizungumza sana kuhusiana na kile kinachoendelea ndani ya uga wa Stamford Bridge. Waswahili husema kwamba ukiona mahali kunatoka moshi, jua hapo hapo kuna moto unakuja. Moja kwa moja tunakwenda kubadilisha mitabendi, tuingie kwenye mashindano ya kombe la klabu bingwa barani Ulaya, UEFA Champions League. Kumbuka zitakuwa zinachezwa siku ya Jumanne na Jumatano wiki inayokuja tarehe 7 na tarehe 8, na tunakwenda kuzungumzia mechi hii ya kwanza ikiwa ni Real Madrid dhidi ya mabingwa wa Ujerumani Bayern Munich. Kumbuka hiyo jana Madrid waliweza kupigwa na klabu ya Mallorca na klabu ya Bayern Munich dakika ya 80 wamefungwa magoli 2-0, wanakomboa magoli mawili na wanafunga bao la ushindi ndani ya chini ya dakika 15. Unazungumziaje mechi ya Real Madrid na Bayern Munich ndani ya uga wa Santiago Bernabeu?
Santiago kuna kuanga ni kubaya. Eh?
Ehe. Ndio.
Sioni kama Real watawezana pale Santiago.
Ndio.
Kusema tu ile ukweli, Bayern walipumzisha maplayers wake wote.
Ndio, wako nyumbani sawa. Kweli kabisa, Harry Kane hakucheza, ndio.
Unaona? Hakuna maplayer wenye tunajua pale walikuwa pale.
Ndio, ndio, ndio.
Eh? So mi najua itakuwa game ngumu, itakuwa very entertaining game.
Yes.
Ni game yenye haina ile manguvu nguvu nini.
Naam, naam.
But ushindi, mi na feel ushindi itakuwa kwa Bayern tu.
Kweli.
Ushindi Bayern tu itashinda.
Bayern atampiga Madrid.
Bayern atampiga Real Madrid. Tusidanganyane hapo.
Ehe, ehe.
Jana wamepigwa na Mallorca na wakiwa na maplayers wake wote hapo, Mbappe ndani, Vinicius ndani, hakuna player alikuwa amepumzishwa pale.
Mallorca magoli 2-1. Kabisa. Ehe. Ndio. Ndio.
But ukiangalia kwa upande mwingine Bayern alikuwa ameweka maplayer wake wote, wameweka team B na bado ilishinda.
Kweli kabisa, kweli kweli. Ndio. Na bado ikashinda.
Ilishinda mtu 3-2 away.
Ehe, ehe.
So itakuwa ngumu, lakini kwa mwekezaji kuna goal goal.
Ehe. Ndio. Ndio.
So na feel kwa mwekezaji kama ataweka GG itakuwa sawa.
Yeah. Itakuwa sawa.
Yes.
Safi. Mechi ya pili pale Sporting CP ya Ureno kule Portugal dhidi ya klabu ya Arsenal ndani ya uga wa Estadio Jose Alvalade saa 4 usiku. Unazungumziaje mechi hiyo?
Pia hii ni game nyingine itakuwa ya inadi, maana tunajua striker wa Arsenal alitoka pale pale.
Ndio. Kweli kabisa.
So nadhani kuna vile Gyökeres alitoka hapa hapo Sporting.
Gyökeres. Ndio.
So nadhani kutakuwa na ile game ya inadi.
Ndio.
Watataka kucheza kuprove kwamba wewe bila wewe tuko sawa.
Ziko sawa. Ndio.
Na tuliweza kuona yule Sporting vile aliperform kwa round 16.
Ndio.
Yeah. So na feel itakuwa game ngumu.
Kweli.
Arsenal ni timu inatarajia kona peke yake, na siku hizi hata kona tuliweza kuona kwa FA jana walikuwa na kona karibu 10.
Kweli. Imekuwa noma. Kweli kabisa.
Hakuna hata kona ilitikisa nini hata mchuma peke yake.
Hata moja. Kweli kabisa.
So itakuwa ngumu, but kwa upande wangu nawapigia upato tu Arsenal watashinda.
Arsenal watashinda. Safi. Siku ya Jumatano tarehe 8 Barcelona watakuwa wanaikaribisha Atletico de Madrid ndani ya uga wa Spotify Camp Nou saa 4 usiku. Mechi hiyo unaizungumziaje mechi hiyo? Manake jana usiku wamekuwa na mechi, Barcelona wakampiga Atletico Madrid nyumbani magoli 2-1.
Itakuwa ni confirm tu chenye wamefanya jana. So Barcelona bado watawin tu hiyo game. Yeah. Unajua Barcelona kwa Champions League kuna uzoefu sana. Barcelona anaweza pigwa na hizi timu kwa La Liga, lakini when it comes kwa Champions League, huyo mtu ni mbaya sana, anajua tactics za kucheza UEFA.
Ndio. Kweli. Mechi ya mwisho Paris Saint-Germain ya Ufaransa dhidi ya Liverpool, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka nchini Uingereza, ndani ya uga wa Parc des Princes saa 4 usiku. Ubashiri wako wa mechi hiyo?
Okay, kutoka mwanzo Liverpool wameperform vizuri sana kwa UEFA.
Ndio. Ndio.
But not against PSG.
Ndio.
PSG tusisahau ni bingwa. So ni bingwa mtetezi yule na ako vizuri sana.
Bingwa mtetezi. Ndio, ndio. Kweli.
Na Liverpool mambo yenye wamefanya jana against ile Man City.
Ndio.
Are we expecting watachapa PSG serious? Ndugu yangu, ukweli.
Noma, noma.
In as much as tunajua Liverpool pia ni wazuri kwa UEFA, but not this time round.
Ndio. Yes.
Si hii Liverpool ya kina Wirtz. Eh? Si hii Liverpool ya nani ya akina Frimpong.
Ehe.
Eh?
Kekes.
Si ya Liverpool ya kina Kerkez.
Ehe.
Sisi tulikuwa tunajua Liverpool ya kina Arnold.
Ndio.
Eh, hiyo ndio ilikuwa Liverpool ya kina Sadio Mane.
Sadio Mane pale.
Hiyo ndio ilikuwa Liverpool ingetishia PSG.
Wakati Mohamed Salah alikuwa Mohamed Salah.
Eh, lakini saa hii si Mohamed tena. Eh?
Kwa hivyo unampigia upato mwana Liverpool kupigwa pale ama PSG washinde?
PSG atampiga, atashinda.
Atampiga.
Niko na imani atamshinda na bao 3-0.
Safi sana.
Yeah.
Haya, huyo ni shabiki wa klabu ya Chelsea akipeana ubashiri wake kuhusiana na UEFA Champions League wiki hii inayokuja. Zungumza nasi at Sport Giants TV kwenye mtandao wa YouTube na vile vile TikTok. Sema unampiga upato nani aweze kuondoka na ushindi katika mashindano ya kombe la klabu bingwa barani Ulaya. Moja kwa moja tunazamia ndani ya mashindano ya EPL, kombe la Premier League ndani ya Uingereza. Jumamosi hii Arsenal baada ya kupigwa na Southampton kwenye FA wanaikaribisha AFC Bournemouth ndani ya uga wa Emirates Stadium saa 8:30 mchana siku ya Jumamosi. Unazungumziaje mechi hiyo?
Hii game itakuwa ngumu na itakuwa rahisi kwa Bournemouth.
Ndio.
Niulize kwa nini? Unajua Arsenal wamekuwa na FA.
Ndio.
Kwanza tusianze na FA.
Ndio.
Arsenal maplayer wake wamekuwa international.
Kweli.
Arsenal wamekuja sasa hivi wamecheza Bournemouth.
Ndio.
Hakuna maplayer wa Bournemouth wako international. Hakuna Bournemouth wacheza FA.
Ndio.
Arsenal Tuesday wanacheza nini? UEFA. Bournemouth haiko UEFA.
Kweli.
Na tunaona Bournemouth inacheza hard game.
Kweli.
Eh? Game na ina mashambulizi mabaya sana.
Kweli kabisa.
So na feel ile uchovu wa Arsenal itachangia matokeo yake. So mimi na feel Bournemouth itashinda hii game.
Naweza shinda Arsenal.
Inaweza mchapa Arsenal.
Kweli.
Na Bournemouth ni ile timu unamfunga anakomboa, unamfunga anakomboa.
Ndio. Ndio.
So mi naona Bournemouth akimpiga Arsenal 2-1.
2-1, eh?
Yeah.
Safi. Mechi ya pili tunakwenda kuzungumzia ni mechi kati ya klabu ya Liverpool na Fulham ndani ya uga wa Anfield saa 1:30 usiku siku ya Jumamosi.
Draw. Ya 2-2.
Draw kabisa. Ehe.
Yep. Naona unajua Liverpool wanasuasua vibaya kwa Premier, na ukiangalia kwa upande mwingine Fulham ni katimu kako kanajituma sana hadi 90 minutes na hakaeleweki.
Ndio. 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 Ndio.
Kako na vijana wa wachanga wanajituma sana, so na feel katawahangaisha Liverpool until wataenda draw.
Kweli.
Yeah.
Safi. Mechi nyingine itakuwa ni mechi kati ya Crystal Palace na Newcastle United ndani ya uga wa Selhurst Park saa 10 jioni siku ya Jumapili. Unazungumziaje mechi hiyo?
Newcastle wamegain form sahii.
Ndio.
Tumeona kwa game tatu zenye zimepita ikiwemo Chelsea wamepokea vichapo, ikiwemo hata Man City.
Ndio. Kweli. Man City wamempiga pale.
Man City walimpiga eh?
Ndio.
So but game
Man U walipigwa na Newcastle.
walipigwa na Newcastle hiyo Man U. So na feel Crystal Palace atanyoroshwa zaidi ya bao 3-0.
Ndio. 0.
Yep.
Safi. Jumapili pia Sunderland dhidi ya Tottenham Hotspur ndani ya uga wa Stadium of Light, uwanja wa nyumbani wa Sunderland saa 10 jioni.
Huyo Tottenham ndio anashukishwa sasa hapo.
Ndio.
Hiyo itakuwa ndio game ya kumshukisha kabisa, aende namba 18.
Ehe. Ndio.
Yeah.
Atapigwa.
Kweli?
Atapigwa na Sunderland.
Ndio.
Sunderland sasa ni kama ni kabaya.
Ni mbaya. Ni mbaya.
Huyo ni kama majembe ile.
Ni mbaya. Na alimtandika Mbavu Destroyer pale. Safi. Mechi kubwa kabisa weekend itakuwa ni Chelsea dhidi ya Manchester City ndani ya uga wa Stamford Bridge saa 12 jioni. Unazungumziaje mechi hiyo?
Stamford Bridge tunajua ni place si rahisi kwa timu yoyote ile.
Ndio, ndio.
Tunajua. But sasa wanazoazoa, but na feel coach hata amejaribu kupunish player mwenye ana incite wenzake. So na feel hata ile matokeo ya jana tuliweza kuona ile coordination ya maplayers wamejaribu kurefresh, wamejaribu kureform vizuri, wanaonana, kila mtu anapeana pass kwa mwenzake.
Ndio, ndio. Kweli. Ndio. Ndio.
So wako ni teamwork sahihi. Na feel ile game ya jana kuna teamwork. Whereby naye Man City nao wamewaka moto, ndio wanataka kuchallenge hiyo kombe.
Ndio.
So na feel itakuwa game ngumu kwa Man City.
Ndio.
Sioni wakishinda pale kwa Stamford.
Kwa hiyo ubashiri wako pale?
So kwa ubashiri wangu ni either Chelsea itashinda ama watoke draw. 1-2 kwa mwekezaji.
1x 1x kwa mwekezaji.
1-1x pole 1x. Yes.
Ah, okay. Safi. Mechi ya mwisho kabisa tunakwenda kuzungumzia ni mechi kati ya mashetani wekundu Manchester United dhidi ya Leeds United Jumatatu ndani ya uga wa Old Trafford saa 4 usiku. Unaizungumziaje mechi hiyo?
Hizi ni timu ndogo mbili sasa zote zenye hatuwezi bashiri hivi hivi. Maana timu zote zimepumzika karibu mwezi mzima.
Ndio.
Ni lini uliona Man U uwanjani? Ni lini uliona Leeds uwanjani?
Ndio.
So wote wako refreshed legs, eh? Wako fresh kabisa, wanapiga zoezi yao, but Leeds nani nani?
Ndio.
Leeds ni mtu huwezi mpiga hivi hivi. Mnaenda naye sambamba mpaka mwisho. So Man U wakitaka vizuri wa take their chances mapema, wamalize game, waue game mapema.
Ndio.
Lakini Leeds ukisema uende naye kipindi ya pili, anaweza mkaragaza Man U tena vibaya sana.
Kweli kabisa.
Yep, sikufichi, anaweza mpiga Man U.
Kwa hiyo
So ni ile naweza sema ni Man U take their chances mapema. Either impige Leeds bao 3 within 20 minutes wasahau, lakini ifike dakika ya 30 bado wako 0-0, hiyo wanaweza poteza.
Kwa hivyo
So kwa ubashiri wangu mimi kivyangu, mimi naona wanaweza enda draw unless Man U take their chances mapema vile nilisema.
Draw. Ndio.
Yeah.
Safi. Huyo ni shabiki bila shaka wa klabu ya Chelsea the Blues akiwapigia upato Chelsea kupata ushindi au kutoka sare dhidi ya Manchester City ambao kwa sasa wanawaka moto baada ya kumtandika Liverpool magoli 4-0 kwenye quarter final ya kombe la FA na kufululiza moja kwa moja hadi uga wa Wembley kwa mara nyingine tena ndani ya msimu huu wa 2025 2026 kuweza kujua nani watacheza naye tarehe 25 mwezi April, mwezi huu wa Aprili. Waswahili bila shaka husema kwamba kinga na kinga ndipo moto uwakapo, na sisi tunazidi kukinga na kukinga na kukinga, moto uzidi kuwaka ndani ya show bab kubwa EPL Mtaani. Mimi niite kinda mkandamizaji Wycliffe Musau, na moja kwa moja zungumza nasi kwenye mitandao na vile vile tufuatilie kwenye kipindi cha redio cha Shabiki wiki hii Sifa FM ndani ya jiji la Voi. Mimi na mwenzangu Kaisedo tutakuwepo pale kila siku ya Ijumaa tukikiwasha live, au sio? Hadi siku ya Jumapili ijayo, kwa heri.
Hapa hivi unapata mambo yote mubashara kabisa kutoka pwani na bara, hapo unayapata.